Kwingineko, mwanamume mmoja wa umri wa makamo alijitoa uhai katika eneo la Githunguri mtaani Utawala katika kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, mwanamume huyo alionyesha ishara ya msongo wa mawazo ambao wanasema huenda ulichangia katika kifo chake. Kwingineko, familia moja huko Ngondi, Naivasha inaomboleza kifo cha mtoto wao wa kiume aliyekuwa katika darasa la 8. Inadaiwa kuwa mtoto huyo alijitoa uhai kwa sababu ya kuwa na malimbikizi ya karo ya shilingi 100. Kwa hizi na habari nyingine ni kwenye mseto wa habari za kuangazia uhalifu.
Wakazi wa eneo la Githunguri mtaani Utawala katika kaunti ya Nairobi wameshangazwa na kisa ambapo mwanaume mmoja wa umri wa makamo alipatikana akiwa amefariki katika kisa kinachoshukiwa kuwa cha kujitoa uhai. Kwa mujibu wa wakazi hao, mwanamume huyo alionyesha ishara ya msongo wa mawazo ambayo huenda ilichangia katika kifo chake.
Shida naweza sema tu ni pombe. Mimi naweza sema ni pombe, unajiachilia tu, unakaa tu ovyo tu, unaona tu pombe ikumaliza.
Mimi naweza advise kwamba same mtu kama ako na stress anaweza omba ushauri kwa majirani ili kuzuilia hii mambo ya kujinyonga, kujitoa uhai.
Kwingineko, familia moja katika eneo la Ngondi, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru imeomboleza kifo cha mtoto wao aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 8. Mtoto huyo kwa jina Alex Mburu mwenye umri wa miaka 13 ambaye aliacha barua kujitoa uhai na kumwomba mamake msamaha kwa tendo hilo, alitumwa nyumbani mara kadhaa kwa sababu ya kuwa na malimbikizi ya karo.
Sasa serikali ningewaomba tu mtusaidie na walimu juu hapa shida ni mingi, chakula, hata pesa ni shida kuona. Mtusaidie tu na walimu, hata watoto wakuwe wakikaa kwa shule, si kufukuzwa kila saa.